Yote, kwa sababu inaweza kuwahudumia kila kundi kwa hitaji lake. Niwapongeze sana kwa kuwaweka vijana karibu nanyi, na hiyo inaonyesha namna ambavyo UMATI itasonga mbele kwa nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu ukiwaweka vijana manake unao uhakika kwamba wao watayachukua, wakati sisi wengine mvi zikiendelea kuwa nyingi na nguvu zetu zikipungua, kama mama yetu pale nyuma, japokuwa yeye nguvu zake zinaonekana zinaongezeka. Kwa hiyo maana yake hawa vijana watakuwa wameifahamu vizuri UMATI, lakini pia watakuwa wameziona changamoto za huko mtaani, waone ni mambo gani UMATI iboreshe katika yale ambayo huduma iboreshe katika huduma ambazo inatoa kwa sasa hivi. Kwa hiyo niwapongeze sana na nimefurahi, nimewaona vijana wengi kule nje na hapa ndani nawaona vijana wengi. Ni jambo jema sana, na nawaona pia watu wazima ambao kidogo wamenizidi mimi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kufanya kazi kwa pamoja. Wengine watatoa uzoefu, wengine wataeleza mambo mapya yaliyoko, vijana tunasema yaliyoko kitaa, sio? Si ndio? Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hilo pia la kupanua huduma, lakini pia kuweka idadi kubwa sana ya vijana ili waweze kutusaidia. Nimeeleza kuhusu ushirikiano wenu wa karibu na serikali, kwa sababu mambo mnayoyafanya yangekuwa yanafanywa na serikali, lakini ninyi mmeona kama taasisi muweze kufanya kwenye hayo maeneo ambayo pengine serikali hata haikuweza kufika. Huko nakoeleza kuhusu kuona magari ya UMATI na vipeperushi vya UMATI ni vijijini. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto zinakuwa ni nyingi, na ninyi kitendo cha kushirikiana na serikali katika hili eneo la kutoa elimu kwa vijana, kuwawezesha kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao, lakini pia wa taifa letu, kwa sababu wao tunawategemea sana kama nguvu kazi ya taifa, lakini baadaye kuja kushika nafasi si tu kwenye UMATI, hata kwenye hizi nafasi zingine za kisiasa. Na mwenyekiti hapa amezungumza kuhusu namna mlivyohamasishana. Naamini hamasa hii ilikuwepo kabla ya kuja hapa Dodoma, kwa hivyo mmeshajiandikisha. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu kupiga kura, naamini wote mtaenda kupiga kura, si ndio jamani? Kwa hiyo haya yote yanategemeana, na mimi ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na serikali. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze pia kwamba imetajwa hapa kwa uwakilishi mikoa mbalimbali. Nimefurahi kusikia kwamba pia mko upande wa Zanzibar. Ni jambo jema sana taasisi kubwa kama hii kuwa na matawi maeneo mengi, ili watu wote wanaohitaji huduma za UMATI waweze kupata huduma, lakini wanaotaka pia kujiunga na UMATI waweze kujiunga na UMATI kirahisi, kwa sababu maana yake ninyi matawi yenu yatakuwa katika maeneo yao. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba upande wa Unguja na Pemba pia mmeshafika huko, ni jambo jema sana. Lakini ameeleza mwenyekiti wetu kuhusu changamoto moja wapo kati ya hizo changamoto. Mimi nitazizungumzia mbili, lakini nitazungumzia mbili, moja hajaisema, lakini nimepata picha kwa ukimya uliokuwepo hapo katikati, lakini moja ameitaja kwenye risala yake. Mwenyekiti amezungumza kuhusu waziri mkuu kwamba huko nyuma UMATI iliandika barua na ikakubaliwa kwamba waziri mkuu ndiye atakayekuwa mlezi wa UMATI, lakini imetokea changamoto hapo nyuma, pengine serikali ilitarajiwa kuandikiwa tena barua ili ijibiwe, ama pengine UMATI na yenyewe ilifikiri kwamba kwa kuwa barua ilishajibiwa basi kila waziri mkuu akiingia ofisini anaikuta ile barua na anajua kwamba yeye anatakiwa kuwa mlezi. Kwa hiyo mazingira hayo kidogo niseme ndo nimeyasikia hapa na mimi ninayachukua. Tutaenda kushauriana nao kama mnatakiwa kuandika barua ama kama ofisi ya waziri mkuu inaweza kutoa maelekezo juu ya hilo, basi mtapatiwa taarifa ili muliweke vizuri, ili likae vizuri kwa ajili yenu. Lakini pia mmezungumza kuhusu ukimya uliokuwa hapo katikati na kwamba sasa UMATI imeamka ikiwa na nguvu zaidi kuliko kule nyuma. Hilo ni jambo jema sana, na kwa makofi yaliyokuwa yanapigwa hapa nimepata picha nguvu ambayo mnataka kuanza nayo Ni nguvu ambayo nadhani inalingana pengine na treni ya kisasa kabisa inayojengwa, treni ya mwendo kasi. Lakini nadhani lazima kujipanga vizuri ili ule ukimya usitokee tena, pamoja na utayari huu. Kwa hiyo ili hilo liweze kuwa endelevu, ni lazima taasisi ijitazame namna ambavyo itafika mahali iweze kujiendesha. Sio kwamba wahisani hawatakuwepo, lakini wahisani wawepo kwa ajili ya zile shughuli zinazofanywa na umati, lakini umati isisimame kwa sababu hakuna fedha. Na namna ya kupata fedha ziko nyingi. Wahisani ni kundi moja tu la watu ambao wanaweza kupata fedha, na kwa sababu sisi ambao tumeshafanya kazi na mashirika kama hivi, viko vipindi ambavyo fedha zinaweza kuwa nyingi na viko vipindi ambavyo fedha zinaweza kukauka. Kipindi ambacho fedha ni nyingi, ni vizuri kuweka utaratibu ambao umati itakuwa endelevu, kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinaingiza fedha umati, si tu kwa kusubiri watu wakae vikao mahali alafu waamue, je, jambo hilo wanataka kulifanya ama hawataki kulifanya. Sasa namna ziko nyingi. Mnaweza kuangalia kama katiba yenu inawaruhusu mkatafuta fedha, mfanye uwekezaji katika jambo ambalo linaweza kuwa linawaletea fedha taratibu. Sasa uwekezaji ni wa aina nyingi, na leo sio siku ya kutoa somo na wala mimi sio mtaalamu kwenye mambo hayo, lakini na uwekezaji upo mwingine ambao hauhitaji wewe kufanya kazi kila siku wala uangalizi wa kila siku. Nitataja mfano mmoja labda ambao unaonekana huko mbali zaidi, huo ndo mzuri, ili wataalamu ndo wawe wanaenda kufikiria huko namna ya kufanya. Kuna kununua treasury mahali, kama tukizidiwa sana tunaweza kwenda kuichukua. Hiyo ni njia mojawapo. Nimesema ngoja nitaje ya mbali, maana nisije nikasema kuna mtu anaweza kuanzisha akaanza kuuza maji sijui na nini. Haya yanaweza kaonekana marahisi, lakini kitaasisi uwekezaji wa namna hii unaweza kuwa mgumu, alafu mtu siku kasema amekimbia na fedha na mambo kama hayo. Kwa hiyo taasisi lazima iwekeze kwenye taasisi ili uwe na uhakika kwamba zile fedha haziwezi kupotea na wala hakuna mtu anaweza kulaumiwa. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo, na nimefurahi na nimshukuru pia ndugu yetu kutoka IPPF ambao ndio mnafanya nao kazi kwa sasa. Kwa hiyo hata wao wanapofanya mipango yao katika kuhakikisha umati inaendelea na shughuli zake ambazo inaisaidia sana serikali kwa kweli, na pia inawasaidia wananchi, na kama tulivyosema hasa kundi la vijana, ni jambo jema kuona namna ambavyo wanaweza kulifanya jambo hili endelevu pia, ili tusiwe tunakimbia kimbia kila wakati, wakati shughuli tunazozifanya ni za muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo na wao wanaweza kuangalia namna bora. Sasa hivi mimi sijajua mmeandika andiko gani, na taasisi naona imesheheni wasomi wazito kabisa. Sijui mmeandika andiko gani kwao, lakini mnaweza kuangalia namna ya kushirikiana nao zaidi ya hapo. Lakini ziko namna nyingi za kutafuta fedha. Hiyo ya maandiko sawa, lakini mnasikia sijui matamasha, sijui wapi, yako matamasha yana viingilio. Tunao wasanii wetu ambao wakubwa kabisa, akiambiwa anakuja Dodoma hapa, watu wote tunaandamana kuelekea kumsikiliza. Kwa hiyo mnaweza kuzungumza naye mmoja wapo, muone anatoa mawazo gani, alafu mnaweza kuita wawili watatu, wale ambao wana utayari wa kujitolea. Si wote kwamba kila akija anataka kulipwa. Yuko yule ambaye sio kwamba atataka kulipwa fedha za tamasha. Tamasha litafanyika, yeye pengine gharama za kumleta pale na vyombo vyake alivyokuja navyo, basi atakuwa ametoa mchango wake wapi? Umati. Na nyie umati, hizo fedha sasa mnaweza kusema tuwekeze kwenye eneo hili ili tuendelee kuandika maandiko, lakini kama yale maandiko fedha zikachelewa ama zikafanya hivi, taasisi isisimame kwenye shughuli zake inazozifanya kwenye jamii. Na hao wasanii wote tunawafahamu, sina haja ya kutaja majina hapa. Unaweza kuanza na mkubwa sana ukamsikia anasema nini, masharti yake. Na siku hizi uzuri taarifa zote ziko, sijui Waswahili wanasema ziko kiganjani. Unaweza kupata picha kwamba mtu fulani tukimuomba akikubali fedha tutapata kiasi gani, na yeye gharama amesema shilingi ngapi. Kama ukishafanya hizo hesabu ukaona kuna fedha inayobaki na unaweza kuwekeza, unafanya hayo mahesabu, unafanya tukio, basi fedha inabaki na unawekeza. Na haya matukio, kwa sababu pia mnajihusisha na vijana, hawa ni vijana wenzao, watatamani hata wao wahusike Kwenye kutoa mchango kuhakikisha vijana wanakuwa katika hali nzuri katika nchi hii. Kwa hiyo mimi naamini hata ninyi umati mkiwafata wao watawasikiliza. Tunawasikia sawa, wanaenda huku na huku, huko wanaenda kutafuta fedha kama vijana, lakini ninyi kwa hoja zenu zilivyo nzito na huduma mnazozitoa kwa jamii, naamini watawasikiliza na wanaweza kutusaidia vizuri sana kuhakikisha tunapata fedha za kuweza kuendesha taasisi yetu, lakini hasa katika yale malengo ambayo tunayafanya ya afya ya jamii. Ni jambo la msingi sana, na wao naamini watatusikiliza, na sisi kama umati tunaweza kuenda pamoja kama kauli mbiu yetu inavyosema. Pamoja na kwamba nilikuwa nimezungumza kuhusu sahihi, lakini hao ndio tunaowategemea leo na baadaye pia. Umefunguliwa rasmi.